Bwana mkubwa hapo.
Da, mimi bwana marehemu blaza yangu aliachaga uzisi wa pikipiki.
Sawa.
Kwa mimi nitalisi pikipiki.
Mimi bwana niliachiwa TV na makabati mawili.
Uliachiwa au unalisi?
Nimelisishwa ila sitakulisi na vitaka.
Haya, wewe bwana.
Mimi ndugu zangu nilikuwa na shida na yale magari kwa sababu mimi ndio nilikuwa nampeleka mzee kazini. Yale magari pamoja na mke namchukua.
Kibela mimi tangu afe marehemu kaka alivyofariki, sawa? Hiyo habari sikuisikia wewe kumlisi mke na kulisi nyumba, sawa? Eti nalisi magari, ulisi magari, wewe unajua magari wewe au unataka kutuangusha? Eh? Mimi nitamlisi mke, nitalisi nyumba, nitalisi na magari, hili niwe naenda naye sokoni. Na huyu mtoto nitamlisi mimi. Kuanzia leo mtoto huyu ataniita mimi baba mlezi mpaka
Yaani swala kama hilo mjomba ndo tutauana safari. Ukisikia mtu anakufa hapa, wewe ndo wa kwanza.
Jamani, mimi katika familia hii sio ndugu, ni rafiki jamaa.
Yeah.
Marehemu kabla ya kufa alikuwa anampenda sana huyu bwana.
Ewa.
Shukrani ewa abudu abudani.
Unasemaje?
Alikuwa anampenda sana huyu. Sasa mimi nitasemaje? Mimi kama nilikuwa rafiki yake marehemu na kama huyu bwana alikuwa ni mdogo wake, marehemu alinipa makaratasi kwa maandishi kwamba yeye akifa wewe ulisi mtoto na mke.
Astaghfirullah.
Atakutunzwa mke, yeye sasa kutunzwa.
Eh. Ah, mjomba hiyo njama. Hiyo njama. Mimi sikubali.
Tulia tumsikilize mkubwa.
Acheni ujinga nyinyi. Sawa, nimeshawaambia. Gawaneni vitu vyote lakini sio mke wangu. Sawa.